Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
E bana, hii ni PMTV, mimi naitwa nicktozy na leo kwenye Stories za Town tupata nafasi ya kukutana na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Q Chief na amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na muziki wake, lakini pia kuhusiana na lile bifu ambalo lilikuwa linaendelea chini kwa chini baina yake na Diamond Platnumz. Kuna mengi amefunguka. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kwenda kusikiliza kile ambacho amekizungumza, acha nikupe habari njema kutoka PMBet. Wanakwambia kwa shilingi 500 yako unaweza kuendesha magari aina ya Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Yaani ukicheza mchezo wote wa kasino kwa kila spin ya shilingi 500 unajiwekea nafasi nzuri zaidi ya kuweza kujishindia magari hayo, lakini pia na maokoto unaondoka nayo. Ni rahisi, chukua simu yako nenda kwenye kama unatumia Chrome au kama unatumia browser yoyote, nenda pale, andika www.pmbet.co.tz, jisajili pale. Ukishajisajili anza kucheza mchezo wote wa kasino kwa shilingi 500 na ondoke na haya magari, lakini pia ondoke na hizi pesa taslim. Sasa ukishafanya hivyo unajiwekea nafasi nzuri, lakini pia nitafurahi siku moja nikikutana na wewe ukiwa na pushi gari yako na nini, nitajisikia faraja sana. Sasa nakupa nafasi umsikilize Q Chillah akifunguka mambo mengi kuhusiana na muziki wake, lakini pia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinasemekana kuwa ni bifu lake yeye na Diamond Platnumz. Sikiliza Chillah.
Oh, we'll talk, eh?
Ni watu mpaka wanachukua muda wao wanakuja kwa sababu yenu. Kwanza tuzungumzie kwanza hiyo kitu kwanza, unazungumziaje hawa dada?
I think it's love. I think it's love kwa sababu wana majukumu yao, wana kazi zao. Ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa Ramadhani na najua ni muda wa imani, lakini wao pia unaweza kuta kuna kwa hiyo kwangu mimi ntisha, yani imenishtua na kwenda nikiwaza kwamba oops, kumbe kuna watu wana mapenzi eh?
Sister, tusizungukeni, njoo nyie ndo maua. Yes. Yes, yeah. Oh. Wait.
Yeah.
Nimejaribu kuzungumza na meneja yao pia akaniambia hawa ni video vixen. Unajua pia video vixen kutoka.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Tutegemee kuona kwenye kazi zako pia kwa sababu
Kwenye hii ngoma mpya huyu ndo nataka aratibu vitu vyote, si kama farasi, si kama kuna vitu gani.
oh.
We are going to have a sit down and talk na talk, tutazungumza, tutajua.
Watu wanazungumzia pia Chief sehemu nakaa kwenye kutoa video yako mpya pia na nini.
Mimi nimewapa muda lakini I don't know
Gharama pia watakao wasikie watu video naenda kupost vitu gani hasa video mpya kweli.
bwana, si hata tuna hela ya kuweka makosti. Sisi tuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine watatusaidia kufanya hii kitu tuweze kufanya. Nimeshaona kuna simu zinaingia na watu wanapiga kwamba what do you need, lakini nikwambia kwamba tutatumia dola 10,000 tutafanya nini? Mziki wangu sio wa majivuno bwana, mziki wangu unabebwa na Mungu na watu kama hivi nyuma.
La mwisho ili hapa watu walikuwa wanahisi kama Chief ana zile personal attack labda na mtu fulani hivi. Leo nimekuona pia Wasafi na nini, watu wakasema wow, kumbe Chief hana hivyo vitu. Tuzungumze kwanza kwenye ile hapa kuja Wasafi leo.
Yaani nimeongea na watu wengi sana wakubwa mpaka wa serikali wamenipigia kwamba nenda, lakini unajua kwa sababu gani?
Yes.
Mimi siwezi kumwataki mtu ambaye hana makosa na mimi, sawa eh? Kuna issue ya milioni kama 400 au 500 ambayo mimi ndo nimempa Diamond na Babutale atusimamie sisi, hela ilitoka kwa Saidi Rugumi kati yetu ya kazi, alafu Mondi huyo nilompa kazi akanikata. Unataka nicheke na mke na watoto na familia na majukumu? You want me to laugh kwa sababu mdogo wangu yeye amenikata na watu wake, kwa hiyo nicheke kwa sababu nyie mnampenda? Stop it.
Umeshamalizana naye lakini.